Kwa majina naitwa Melina Mwanje, ni katibu wa Baraza la Wanawake Jimbo la Ukonga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu wananchi wa Tungini, Chadema leo tuko hapa, tumekuja kuzungumza na nyinyi. Mengi atazungumza naibu katibu mkuu, sisi viongozi tunatoa salamu. Tarehe 27, ndugu zangu wana Tungini, msifanye makosa. Sisi Chadema au vyama vya upinzani hatuwachukii CCM kwa rangi zao, tunawachukia CCM kwa matendo yao. Haiwezekani mwenyekiti wa serikali ya mtaa CCM, diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM. Hiki ni kikundi cha upatu au hili ni taifa tunalitengeneza? Kwa ndugu zangu wana Tungini, tarehe 27 msifanye makosa. Tumewaletea jembe Ibrahim, ataungana na timu yake yote, tunaenda kufanya kazi kwa udi na uvumba ili tuweze kuinua Tungini. Kati ya mitaa yote ya kata ya Chanika, Tungini ndio mtaa masikini. Nimetembea katika mtaa huu nyumba kwa nyumba kutafuta kula na kuhamasisha watu waje kwenye mkutano siku ya leo. Kila kona ninayopita nakutana na dampo. Na imani na uongozi wetu wa Chadema utakapoingia madarakani, tunaenda kutatua tatizo la kila sehemu kuwa dampo. Ndugu zangu, uchaguzi uliishia 2014. 2019 ule ulikuwa sio uchafuzi bali ulikuwa sio uchaguzi bali ni uchafuzi. Tarehe 27 tusifanye makosa, tuchague Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi makini ambao wataenda kutatua changamoto za wanatungini. Ni viongozi ambao watakaa na kamati za mtaa huu kujua jinsi gani ya kutatua changamoto za mtaa wa Tungini.
Ndani ya miezi mitatu barabara itakuwa inapitika ile mnayoiona, na haitakuwa na changamoto yoyote, kwa sababu nimeshafanya kwa 90% na daiwa vifusi 8. Mkinipa wenyekiti wa serikali ya mtaa Bondeni hakutakuwa na changamoto, wala pale tunapopita panapojaa maji. Umetoka asubuhi unaenda kazini umevaa suti, ukifika pale unavua viatu na kukunja suruali, upite ndio uvae. Kwangu haitakuwepo. Naomba kula zenu za ndio tarehe 28 na 7 niweze kuwa mwenyekiti wa mtaa huu. Nini nitafanya mkinipa mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Nitahakikisha ulinzi na usalama wa mtaa huu unakuwa mzuri kuliko alivyokuwa yeye. Kwa nini wanajeshi wameamua kulinda? Wananchi hamjui. Kwa nini wanajeshi wameamua kulinda mtaa wetu? Wanajeshi wameamua kulinda mtaa wetu kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa amekuwa ni chawa wa polisi kuja kukamata watoto wetu na kuwapoteza. Mimi mkinipa wenyekiti wa mtaa huu, mkinipa wenyekiti wa mtaa huu, najua watu mna majonzi, watoto wenu wamekaa jela mwaka mzima, watoto wenu wamepotea. Mkinipa wenyekiti wa serikali ya mtaa, nitahakikisha wale waliopotea wote wanapatikana, tutajua wako wapi. Nitafungua kesi na wanasheria kwa ajili ya kudai vijana wetu waliopotea wa mtaa huu, na tunataka polisi watuambie, kwa sababu ndio waliokuja kuwachukua watoto wetu. Mkinipa ridhaa, nitakaa na kaka zangu, ndugu zangu wanajeshi, tutatengeneza na wananchi wetu wote, tutatengeneza mpango mzuri wa kiulinzi na usalama katika mtaa wetu. Ukiona mwenyekiti anashindwa kusimamia ulinzi na usalama, kazi ya kwanza ya mwenyekiti wa mtaa ni ulinzi na usalama wa wananchi walioko kwenye mtaa. Mkinipa mimi, yeye limemshinda hilo. Mkinipa mimi, nitahakikisha na kwenda kusimamia ulinzi wa mtaa huu na usalama wa mali za raia wa mtaa huu. Naomba ridhaa yenu. Naomba ridhaa yenu tarehe 27 kuwa mwenyekiti wa mtaa huu. Mimi naweza. Mimi naweza. Msiofahamu, niligombea udiwani 2020. Nilitaka nisigombee, lakini nikaona huyu jamaa amezoea, anaona huu mtaa ni mali ya kwao. Huu mtaa sio mali yake, huu mtaa ni mali ya wananchi wote wanaoishi mtaa huu. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana wa bodaboda, najua adha mnayoipata vijana, tutamaliza kesi hiyo. Hakikisheni tarehe 27 mkosei, mnanipa kura ndio. Lakini pia Tumekuwa na mwenyekiti ambaye kwenye mkutano wake kama huu hataki maswali, hataki kuulizwa. Mkinipa mimi mwenyekiti wa mtaa huu, nitasikiliza kutoka kwenu. Nyie ndio wenye mtaa huu. Kwa hiyo mkinichagua tarehe 27, nitahakikisha wananchi wa mtaa huu wananufaika na mtaa huu. Lakini niwaambie, mtaa wetu huu ndio mtaa hauna mradi wowote wa maendeleo. Mtaa huu hauna shule, mtaa huu hauna hospitali wala zahanati. Niwaambie ndugu zangu, mimi najua changamoto za mtaa huu, ndio maana nimeomba kugombea mtaa huu. Mtaa huu hauna zahanati, mtaa huu hauna shule. Shule yetu iko mtaa wa Nguvu Mpya. Mkinipa mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, nitahakikisha mtaa huu unapata zahanati, mtaa huu unapata shule. Namna gani tunaweza kupata? Tutatafuta wadau, tutakaa nao, tutatafuta maeneo yaliyo wazi, tutaongea nao, nadhani tutapata zahanati, tutapata shule ya mtaa huu, maana watoto wetu wanateseka sana. Lakini pia najua kero mnazozipata kwa watoto wanaosoma shule za jirani. Wana changamoto sana. Kila siku mnatoa michango, kila siku mnaombwa michango, kila siku mnaombwa michango. Nipeni uwenyekiti wa mtaa huu tarehe 27. Linakwenda kuwa mwisho swala hilo. Nitakwenda kusimama kama mwenyekiti, ninajua majukumu yangu na kuhakikisha nawapigania wananchi wa mtaa huu. Baada ya kuyasema hayo, kwa majina naitwa Ibrahimu Ali, elimu yangu nina degree ya biashara, nimesoma CBE Dodoma. Naomba ukanipe ridhaa ya kuwa mwananchi wa mtaa na kuwa kiongozi wa mtaa huu, wewe mwananchi wa mtaa huu, na kuomba ukaniombee kula kwa wengine walioko huko. Mnipe kula ya ridhaa nikawe mwenyekiti wa mtaa huu, nitahakikisha maendeleo yanapatikana. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwatakie kila laheri, tutakutana door to door. Asanteni sana.
Wale ambao wako madarakani tuwaulize ni jambo gani wamefanya hadi leo wanaomba tena tuwachague. Lazima tuwaulize. Sasa ngoja niwaambie, tunatakiwa tuwaulize Chama cha Mapinduzi, hivi hili barabara ndo sawa? Hili barabara ndo la Dar es Salaam? Yaani amesema hapa mgombea, unatoka nyumbani mama, umevaa vizuri, una viatu virefu, unaenda kazini, unafika njiani inabidi usaule nguo na viatu ukavalie mbele. Ndo sawa? Niliwasikia jana mbunge wenu Jerry Silaa alikuwa yuko Majohe, anawaambia watu wa Majohe eti wakichagua CCM sasa watajenga barabara. Mimi najiuliza, kwa nini hawajajenga siku zote? Kwa nini wajenge sasa? Naenda kesho Majohe niwaambie, wamwambie Jerry Silaa na CCM yake, wakitaka kula tarehe 27, wakitaka kula tarehe 27 wajenge barabara sasa kabla ya tarehe 27.
Tutakapofika tarehe 9 Disemba mwaka huu, taifa letu tutaadhimisha miaka 63 ya uhuru. Uhuru ambao tunaambiwa wale tuliokaa darasani kidogo, babu zetu na bibi zetu walitupambania ili taifa hili liweze kuwa la faida kwetu sote. Lakini kesho mpaka kesho kutwa tunaona bado rasilimali nyingi, huduma nyingi zinawanufaisha wachache, ama sivyo? Ama sivyo? Lakini pia tunaona jinsi ambavyo huduma za serikali za mitaa zinapokuwa kero kwetu sisi wenyewe tuliwapa dhamana hawa watu. Kwa ufahamu wangu mdogo, tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Mheshimiwa Jumanne Shauri aliwaandikia barua wenye viti na watendaji wote wa miji hii ya Dar es Salaam, hasa huko manispaa ya Ilala, akiwaambia Ni marufuku serikali ya mtaa kutoza wananchi huduma za barua ama utambulisho. Kinyume chake tumeshuhudia kila siku, tukitaka chochote fedha, tukitaka chochote fedha. Hawa watu kumbe hawaamini hata maazimio yao wenyewe. Ni wakati wetu, ndugu wa Kitungini, tuwapumzishe na nyinyi muonje kidogo fahari ya kutumikiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema Peoples. Hivyo basi niwakumbushe mgeni wetu na wagombea wetu, tuwasikilize kwa umakini, tuwaunge mkono tarehe 27 ili hatimaye tutoke kwenye huo utumwa wa kifikra, utumwa wa kutumikishwa na kunyanyaswa kwenye ardhi yetu wenyewe, ambao ni zawadi kwa kila mmoja wetu kama Mtanzania na kama mkazi wa Tungini. Peoples.